Lakini kero ya Watanzania na vijana wengi ambayo tunaambiwa ni zaidi ya 60% ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunahitaji tupate katiba mpya. Katiba yetu kwa mujibu wa historia ilizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1977 pale Karimjee, Dar es Salaam, ikiwa ni bunge la kwanza. Leo tuna mabunge mangapi yaliyopita? Sasa ni Dodoma. Dodoma pale kwa kuna Pius Msekwa, sasa kuna ukumbi mpya aliwacha Rais Jakaya Kikwete bila kukosea. Katika hiyo 60% ya vijana, tujiulize, tangu tarehe 24 ya mwaka 1977 mpaka tarehe ya leo ya mwaka 2025, takriban miaka mingapi? Kwa uthibitisho, vijana tunahitaji haki ya kikatiba.
Roho wa Mungu awaingie huko aliko. Angalia hii ilitokea Disemba 20 hapo tarehe 29. Ni kwa sababu ya vijana hawajashirikishwa kwenye mchakato wa demokrasia. Hii unayo access hapa waziri, ni demokrasia kubwa mno, direct democracy hapa, ambapo kila mtu yuko huru kusema, na umesema tuseme. Kwa hiyo sasa vijana, kitendo cha kuwaziba vijana na kutolea mfano hapa, naweza nikaa na bomba lile la kusukuma vijijini humo tuna mabomba kama yale. Hapo unasukuma maji pale, kuna koki ya kutoa maji. Unaposukuma pale umefunga pale stoki, lakini hapo unasukuma, unategemea nini hapa njiani? Si maana yake tapasuka. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Kwa sababu umeziba watu wasiseme, watu wasiwe huru. Haya, angalia, mtu anampenda mtu wake amchague, unamkata jina kule. Chama fulani anakipenda, unakikata kule. Sasa unategemea huyu kijana afanye nini? Kimbilio lake liwe wapi? Wataalamu wa dunia walioleta demokrasi waliona mwanadamu ana mambo mengi, ana machaguo mbalimbali, wakaweka ili kila mtu awe kwenye mwanya anaopenda. Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu, hivi vyama ni vya kwetu, haya ni maisha yetu wote, tupunguze ubinafsi.
Mimi ni muhanga wa ajira. Nimezunguka na bahasha mpaka nimechoka, sasa hizi nazunguka na vifungashio. Nilikuwa napendekeza kwa ili tuweze kuongeza nani, tuweze kuongeza mapato kama ulivyosikia mikopo, kila mtu mikopo, wengine hawapati. Tuweze kuongeza katika haya majiji, hasa Mbeya, majiji yote makubwa, kuwe kuna city anti nini levy ambayo isaidie ile hela iende kwa vijana, kuwa ile hela inayotoka kwenye inayolipwa na aidha na vyombo vya usafiri kama magari wanaolipa pale wanapoingia kwenye miji yote, waweze ile hela iweze kuingia kwenye mfuko wa vijana. Itatusaidia kuongeza ile hela ya halmashauri ambayo ipo kule kwa ajili ya vijana. Hii itatusaidia na sio wengine ambao hatuna nini biashara ambayo ni maalum kubwa, itatusaidia hata tukaenda kukopa tukaongeza nani biashara zetu.
Serikali inapokuwa na miradi katika jiji la Mbeya hii, huwa linatangaza kwamba watapewa vipaumbele vijana wa sehemu husika. Lakini miradi inapokuwa inaanza, huwa vijana tunafika sehemu ya tukio tunasotea mpaka dakika ya mwisho. Watu wanaoingia kazini ni watu wa nje na Mbeya, watu wa Mbeya tunakuwa tumeachwa. Kwa hiyo nilitaka kuomba hivi kwamba Mheshimiwa Waziri, ili swala kama vijana utawezaje kutusaidia ili miradi inapotokea sehemu husika tuweze kufanya kazi kunufaika nayo ile miradi watu wa sehemu husika, kuliko tunakuwa na miradi Mbeya hii alafu wanaokuja kunufaika ni watu wa nje na Mbeya.
Sisi vijana tuna wasiwasi na mahusiano karibu na maaskari wetu ambao tunaoishi nao. Kuna baadhi ya vijana wetu wengi hapo wamepotea. Kuna kijana mmoja alikuwa pale Tokela amepotea, ni kijana mdogo. Kuna mwingine alikuwa hapo Isese amepotea. Sasa wewe unataka kutusogeza karibu na serikali. Serikali ni mojawapo ya vyombo na vya dola, ni mojawapo. Sasa tutaishi nao vipi hawa watu, hawa maskari? Kwa sababu sasa hivi tuna wasiwasi nao sana, hatuwezi kukaa nao vizuri. Hatuna furaha nao, hatuna nini, na huzuni kuona vijana wetu wengi wanapotea tu bila utaratibu. Polisi hawapo, nyumbani hawapo. Ndio shida. Kama polisi tujua kwa polisi, kama hapo nyumbani tujua hapo nyumbani. Hilo jambo linatuweka mbali sana maskari. Ndio hilo.
Pia kwa sababu mimi nimeteuliwa kama waziri, lakini haimaanishi najua kila kitu. Nyie pengine mna mawazo mazuri sana ambayo tunaweza tukayachukua na kuyapeleka yakafanyiwa kazi. Kwa mimi nitakapomaliza mkoa wa Mbeya nitakuwa nimechukua mambo ambayo nasema haya ndio ambayo vijana wa mkoa wa Mbeya ni vipaumbele vyao.
Kwa hiyo tumeenda kule vijijini, tumekuja hapa, tutaenda Kyela, tutaenda maeneo mengine. Kwa hiyo tukimaliza tuta compile mawazo. Haya ndio mawazo ya watu wa Mbeya. Nimemaliza Songwe jana na mawazo yao nimeyachukua. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakasa sisi tuone tunavyoweza kuyaboresha. Kwa hiyo niwakaribishe tuzungumze ili tuyajenge kama vijana. Umeongea vizuri sana. Haya ndio mambo tunataka kuyasikia. Kwa sababu mimi niko hapa ili tuijenge nchi yetu. Na maelekezo ya Rais anataka vijana wazungumze, wanataka nini, wanahisi nini hakiko sawa, turekebishe wapi. Kati ya vitu mmenifurahisha wana Uyole, changamoto zote mlizoziongea mmetoa na mapendekezo, na hiki ndicho tunachokihitaji sasa. Sasa ndugu yangu, kwanza shaka ondoa. Nimekusimamisha hapa ili kila mtu aone. Shaka ondoa, ulichokiongea ni kizuri, na sisi tunapita huku ili tuijenge nchi yetu. Nyewe wenyewe wote mmeeleza hapa kwamba hakuna anayetaka yale yaliyotokea tarehe 29 yarudie, si ndio? Hakuna anayetaka. Sasa tutafanyaje tusirudi kule? Lazima tuyasikilize hoja kama za huyu ndugu yetu ambazo ameziongea. Kwa hiyo naomba nikuondolee hofu, usiwe na shaka yoyote, na chochote kikitokea naomba uchukue namba yule pale yule pale. Huyo ni naibu katibu mkuu wa hii wizara. Sawa? Ukipata changamoto yoyote tuwasiliane. Lakini sisi tunataka vijana wa nchi waongee, na ndio maana mama ametuwekea wizara yetu. Ametuwekea wizara yetu, anajua tuna masuala ya kuzungumza sisi. Ni yako machache ambayo nitaelezea. Na nitaanza na masuala makubwa makubwa ambayo ndugu zetu wameongea hapa. Yuko ndugu yangu hapa amezungumzia swala la katiba mpya. Ameligusia. Akasema kwa sasa sisi kama nchi tulipofikia tunahitaji kuwa na katiba mpya. Nyie najua ni vijana mnafuatilia mambo. Katika mambo 13 ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema ataanza nayo katika siku 100 za kwanza, jambo mojawapo amezungumzia ni kuanzishwa kwa mchakato wa katiba mpya. Maana yake ni nini? Ni moja ya kipaumbele. Unajua kila kiongozi ana namna ya kujifunza kutokana na mambo yanavyoendelea. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa ameelezea katika kipengele kimojawapo, amekielezea ni ukamilishwaji wa mchakato wa katiba mpya. Mnakumbuka kwamba huu mchakato ulianza huko nyuma, si mnakumbuka vizuri? Ulianza tangu wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Yakatokea mambo pale katikati, kulikuwa na bunge la katiba kama mnakumbuka, mambo yakaishia pale katikati. Mheshimiwa Rais ameahidi katika vitu ambavyo atakavokamilisha kabla hajaondoka madarakani ni kuhakikisha mchakato wa katiba mpya umeanza. Na kwamba leo sisi tuna wizara yetu, maana yake tafsiri yake vijana tutapewa sauti katika huo mchakato, tueleze mambo ambayo tunafikiri kwamba hajakaa sawa sawa. Kwa hilo naomba nitolee ufafanuzi na litashughulikiwa, na muda utakapofika tutafanya kama tunavyofanya hivi. Mwenyezi Mungu akinijalia, kama nitakuwa naendelea kuwa bado katika wizara hii, nitahakikisha vijana nao pia sauti yao inasikika katika mchakato huo pia.